Mambo matatu ya msingi ambayo unapaswa kuyajua katika ulimwengu wa roho. Jambo la kwanza tukasema unapaswa kuona sawasawa katika ulimwengu wa roho, na jambo la pili tukasema unapaswa kusikia vizuri katika ulimwengu wa roho, na jambo la tatu la muhimu katika kujua ulimwengu wa roho ni kuona kitendo kinachotendeka katika ulimwengu wa roho. Tukaanza kuangalia maandiko yanayothibitisha ya kwamba Mungu anataka tuone katika ulimwengu wa roho, na tukaangalia maandiko mengi kadiri Roho wa Mungu alivyotujalia, na leo tunaendelea na kipengele cha pili cha kusikia. Ni mpango wa Mungu pia kwamba kila mwanadamu ambaye anaishi hapa duniani mwenye uhusiano na yeye, yani ibada, aweze kusikia mambo ya rohoni, aweze kusikia katika ulimwengu wa roho. Taarifa yoyote inayotolewa katika ulimwengu wa roho aweze kuwa na masikio na asikie. Na katika Biblia tunayo maandiko kadha wa kadha tunaweza kuyatumia. Lakini kabla hapo ni kujulishe tu ndugu mtazamaji kwamba ulimwengu wa roho umekuwa ukitumia sana lugha za picha, lugha ya picha na mafumbo. Na jambo hili limesababisha watu wengi ambao wanataka kuelewa mambo ya rohoni kushindwa kuyaelewa kwa sababu ya kutumia lugha ya picha. Wazungu wanasema figurative language, na kwa namna nyingine wanasema symbolism. Kwa sababu ya ulimwengu wa roho kusheheni mambo haya, kumepelekea watu wengi sana kushindwa kuelewa wanapopata taarifa na kwa kuona au kusikia. Lakini kwa neema ya Mungu leo tutaendelea kuangalia mafundisho kadha wa kadha ya Biblia ambayo yataweza kukusaidia kuendelea kuwa na ufahamu mkubwa na hatimaye hatutaangamia tena kwa kukosa maarifa. Haya hapa ni maandiko machache yanayoweza kuthibitisha kwamba Mungu anataka tuweze kuona mambo yote anayotuonyesha katika ulimwengu wa roho. Tunaanza na kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana, ile sura ya kwanza mstari wa 10. Neno linasema, nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu. Huyu ni Yohana aliyekuwa katika kisiwa cha Patmo, ambapo alikwenda kwa sababu ya habari za Injili. Alienda kutoa ushuhuda wa Yesu Kristo katika kisiwa kiitwacho Patmo, na pale alikaa kwa muda mrefu akifanya kazi ya Mungu. Na wakati akiwa pale kwenye mission ambayo Mungu alimuitia ya kulisema neno la Mungu pale katika kisiwa cha Patmo, Mungu mara kadha wa kadha aliweza kumtembelea, lakini katika ulimwengu wa roho. Ninyi nyote mnajua ya kwamba maandiko yanasema mtu mwenye mwili hawezi kumuona Mungu akaishi. Kwa sababu hiyo, ili tuweze kuonana na Mungu ni lazima tuwe katika hali ya kufanana naye, yani katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Yohana akiwa katika kisiwa hiki cha Patmo, mara kadhaa Mungu alimtokea katika ulimwengu wa roho na kusema naye mambo mengi. Na anashuhudia hapa, anasema alikuwa katika hicho kisiwa cha Patmo, lakini alikuwa katika roho, yani hakuwa mwilini. Watu wengi wanatafuta kusikia sauti ya Mungu wakiwa mwilini. Wengi wanapanda milimani, wengi wanafunga na kuomba, wanataka kusikia Mungu akisema, lakini hawajajua Mungu anasema na kujibu maombi yao katika ulimwengu wa roho. Na hili hasa ndilo linalowasababisha washindwe kukutana na mapenzi ya Mungu katika maisha yao, kwa sababu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kama neno linavyosema kwenye kitabu kile cha Hosea. Mungu anataka ufanye hivi, wewe unafanya hivi. Mungu anataka uende kulia, wewe unaenda kushoto. Mungu anataka ufanye lile, wewe unafanya lingine. Nitoe mfano. Musa aliambiwa atengeneze ile hema ya kukutania, akapewa vipimo vyote na vitu vyote vya msingi vinavyotakiwa kuwepo. Akaambiwa atengeneze lile sanduku la agano, na aliambiwa pia mti wa kutumia. Aliambiwa atumie mti wa mshita. Lakini unaona hata wakati Nuhu akiwa anajenga safina, alipewa maelekezo ya jinsi ya kujenga. Akaambiwa vipimo vyake, urefu iwe hivi, upana uwe hivi, na na kimo chake kwenda juu iwe hivi. Basi akaambiwa tumia mti wa mvinje, yeye hakuambiwa atumie mshita. Na pale ambapo Mungu anapotoa maelekezo tukayazingatia, ndipo tunapoweza kumuona Mungu akitenda katika maisha yetu. Watu wengi wamepewa taarifa hawakuzipokea. Watu wengi wamesikia na kuona lakini hawakuelewa. Lakini kupitia mafundisho haya itakusaidia ndugu mtazamaji kuweza kupata elimu hii kwa usahihi, nayo itakusaidia sana. Tumekuwa tukizungumza habari za baba yetu Ibrahim ambaye ni baba wa imani, nasi sote tunajivunia kuwa na baba wa imani wa Kristo ambaye anaitwa Ibrahim. Matendo yake yameelezwa na kazi zake zote zimeelezwa katika maandiko matakatifu. Lakini watu wengi sana hawajui kwamba mtu huyu Ibrahim alikuwa na uwezo mkubwa sana kiroho. Alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kusikia na kuona na kuelewa na kuchukua hatua juu ya yale anayoyaona. Kwa hiyo kabla sijaenda mbali sana, ninaomba nikupeleke mahali fulani nikuonyeshe namna ambavyo Mungu alivyozungumza na Ibrahim. Labda hili jambo linaweza likakusaidia kwa sehemu kwenye kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 15, na nitasoma kuanzia mstari wa kwanza nami nitasoma mpaka mstari wa 8. Neno linasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, e Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye imiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama hukunipa uzao, tazama hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, na kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Ndugu mtazamaji, kabla sijafika mstari wa 8, ninaomba uelewe sentensi hii. Neno la Bwana lilimjia Ibrahim akiwa katika njozi. Manake alikuwa amelala, amefunga macho, labda akajifunika shuka kitandani, lakini akatoka ndani ya mwili kwa uwezo wa Mungu na kuingia katika ulimwengu mwingine wenye viumbe ambao hawana umbo la mwili, na ulimwengu huo unaitwa ulimwengu wa roho. Na kule akasikia neno la Bwana. Neno la Bwana likamjia katika ulimwengu ule, kama Yohana anavyosema, alikuwa katika roho siku ya Bwana na neno la Bwana likamjia. Watu wengi hawaelewi ni namna gani neno la Mungu linaweza likatumwa likaja kwa mtu. Wanafikiri kwamba yote wanaoyaona kwenye ulimwengu wa roho wakiwa wamelala kwenye njozi, basi ni ndoto tu, ni ndoto tu, na wengi hupuuzia na kuona kwamba mambo haya hayana maana. Lakini nataka nikwambie mazungumzo makubwa ambayo Mungu alifanya na wateule mbalimbali, na maandiko yako wazi yakisema kama akiwepo nabii katikati yenu atajifunua kwa ndoto na kwa maono. Mungu alizungumza na Ibrahim baba yetu wa imani, ambaye ndiye chanzo cha baraka. Baraka ya Ibrahim, yani Yesu Kristo, imefikia ulimwengu wote, kwa sababu Mungu alimwambia Ibrahim, katika yeye mataifa yote yatabarikiwa. Na kweli baraka ya Ibrahim imefikiria ulimwengu wote, lakini hatujaweza kuishi kwa imani kama Ibrahimu alivyoishi. Ibrahimu alimpendeza Mungu, na Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hebu tusome ule mstari wa 5 tena. Anasema kwenye ile njozi aliyokuwa nayo, akamleta nje. Yaani manake akamleta nje, alafu akamuonyesha mambo ya anga. Manake kumbe ukiwa rohoni unaweza ukahama ukatoka eneo moja kwenda eneo jingine. Kwa sababu Biblia inasema neno la Bwana lilimjia katika njozi. Akamwambia, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Mstari wa 6 ambao ni wa muhimu sana. Ibrahim akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hilo kuwa haki. Watu wengi wanaota ndoto, Unaweza kuota ndoto kwamba unaendesha gari. Unaweza kuwa unamuomba Mungu juu ya kukupa kazi, ukaota, ukalala ukaota kwamba umetoka nyumbani kwako sasa, umevaa vizuri, umebeba briefcase au bag au laptop au chochote, unaelekea ofisini, na usijue, na ulivyoamka ukachukulia ni ndoto tu, lakini kumbe Mungu amekujibu maombi yako, anakuambia tayari kazi nimeshakupa. Kitu kinachokupasa kufanya hapa ni kuchukua hatua ya Ibrahim ya mstari wa 6. Biblia inasema akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hilo kuwa haki, kama neno linavyosema kwenye Warumi ya kwamba kwa moyo mtu huamini hata akapata haki, na kwa kinywa hukiri akapata wokovu. Warumi 10:10. Kwa hiyo hapa ndipo tunapobaki sana kwenye ulimwengu wa roho. Tunapojifunza neno la Mungu tunaweza tukalielewa, lakini kuliishi na kuishi mapenzi ya Mungu na kuhusiana, kama nilivyokuambia, ibada ni mahusiano. Watu wengi wanachanganya mambo haya. Ibada ni mahusiano kati ya roho ya mtu na Mungu mtakatifu, au na roho katika viumbe vya roho. Lakini maombi ni mazungumzo kati ya mtu na Mungu, au kati ya mtu na muumba wake. Mstari wa 7 inasema, kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo, nikupe nchi hii uirithi. Akasema, e Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitarithi? Ibrahim kwenye mazungumzo haya yote anazungumza ni katika ulimwengu wa roho, lakini amelala, yuko ndotoni. Anamuuliza Mungu katika ulimwengu wa roho, nipateje kujua sasa kama umeniambia nitarithi, nipateje kujua Bwana kwamba mimi nitarithi? Nataka uhakika. Umenionyesha katika njozi kwamba kama vile nyota za mbinguni zisivyoweza kuhesabika ndivyo utakavyokuwa uzao wangu, lakini sina mtoto mpaka sasa. Nataka assurance, nataka uhakika kwamba mimi nitazaa, kwamba nitapata watoto. Mungu akamwambia, mstari wa 9, akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Ibrahimu anataka ahakikishiwe kwamba yale mazungumzo yaliyofanyika katika ulimwengu wa roho na muumba wake kwamba yatakuwa thabiti na hayatabadilika. Mungu akamwambia, ili neno lisibadilike, nitolee sadaka, lete sadaka. Akamwambia, toa ndama, toa mbuzi, toa kondoo, toa na njiwa, alafu mimi nitathibitisha agano hili au maneno haya niliyozungumza na wewe katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Tunaendelea kuangalia habari za kusikia. Ibrahim baba yetu alisikia kule kwenye ulimwengu wa roho. Biblia inasema neno la Bwana lilimjia na aliweza kusikia na kuzungumza na muumba wake. Kwenye maandiko haya haionyeshi kwamba kuna mahali alimuona, haionyeshi. Ila Biblia inaonyesha kwamba kulikuwa na mazungumzo yaliyoendelea somewhere in the spirit, kwa sababu alikuwa amelala, na alivyokuwa amelala neno la Bwana likamjia. Kwa hiyo pia kupitia andiko hili tunaona kwamba Ibrahim baba yetu wa imani aliweza kusikia vizuri pia. Tukiendelea na maandiko mengine, tunaangalia kitabu kile cha Ezekiel. Tuende kwenye kitabu tena cha Ezekieli na tutasoma ile sura ya 3 mstari wa 12. Sura ya 3 mstari wa 12, kitabu cha Ezekiel. Neno la Bwana linasema hivi: Ndipo roho ikaniinua, nami nikasikia nyuma yangu sauti kama mshindo wa radi kuu ikisema, na uhimidiwe utukufu wa Bwana tokea mahali pake. Nabii Ezekieli anasema roho ilimuinua. Hii roho iliyomuinua sio roho yake, ndugu msikilizaji. Roho iliyomuinua ni roho ya Mungu, ikamuinua na kumpeleka mahali pengine. Alafu akasikia nyuma yake sauti kama mshindo wa radi kuu ikisema, na uhimidiwe utukufu wa Bwana tokea mahali pake. Kwa hiyo Nabii Ezekieli naye alikuwa anasikia vizuri. Leo tuna mitume na manabii wanaojiita mitume na manabii, lakini kuna jambo la msingi walitakiwa kuwa nalo, wajue Kusikia na kuona. Kuona na kusikia kwa manabii na mitume na waalimu na wachungaji na wainjilisti ni muhimu, kwa sababu unapopelekwa mahali popote kwa mission ya Mungu, kwa mpango wa Mungu, kwa kazi ya Mungu, lazima Mungu atakusemesha juu ya watu wale, lazima Mungu atakusemesha juu ya mji, lazima Mungu atakusemesha juu ya miungu iliyoko kwenye mji, juu ya mahitaji ya watu ambao amekupeleka kwao. Kwa lazima usikie, lazima ujifunze kusikia katika ulimwengu wa roho na kuona vizuri, ili uweze kwenda vizuri katika mpango wa Mungu. Tukitoka hapo tunaangalia kitabu kile cha Daniel pia kuendelea kuthibitisha kwamba Mungu anataka watumishi wake waweze kusikia. Tukisoma kitabu kile cha Daniel sura ya 12, Daniel sura ya 12, nami nitasoma ule mstari wa kwanza hadi wa 9. Biblia inasema hivi: wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa tabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Mstari wa pili, tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengine katika kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Lakini wewe, e Danieli, yafunge maneno haya, ukakitie muhuri kitabu katika wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka. Ndipo mimi Danieli nikatazama, na kumbe wamesimama wengine wawili, mmoja ukingoni mwa mto upande huu, na mmoja ukingoni mwa mto upande wa pili. Na mmoja akamuuliza yule mtu aliyevikwa nguo za kitani, aliyekuwa juu ya maji ya mto, je, itakuwa muda wa miaka mingapi hata mwisho wa mambo haya ya ajabu? Nami nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, hapo alipoinua mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele, ya kwamba itakuwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati, tena watakapokuwa wamekwisha kuvunja nguvu za hao watu watakatifu, ndipo mambo hayo yote yatakapotimizwa. Mstari huu wa 7, ndugu mtazamaji, ndiyo niliyotaka uone. Danieli anasema, nami nikamsikia yule mtu. Na mistari ya juu pale amesema nikatazama nikaona. Kumbe kuna mtu ambaye amesimama ng'ambo ya mto upande huu, na mtu mwingine amesimama upande wa pili wa mto. Lakini anasema akasikia maneno ya mmoja aliyezungumza, akaapa, na maneno hayo aliyasikia jinsi yalivyotamkwa. Lakini mahali fulani ambapo Danieli alikuwa hapakuwa mwilini, palikuwa ni rohoni, somewhere in the spirit, mahali fulani katika ulimwengu wa roho. Tukiendelea na kitabu cha Matendo kuendelea kuthibitisha kwamba Mungu anataka tusikie, Matendo ya Mitume ile sura ya 22. Matendo ya Mitume ile sura ya 22, nami nitasoma mstari wa 6 hadi wa 10. Tunaangalia katika Agano Jipya pia, Paulo mtumishi wa Mungu aliyeitwa Sauli pale mwanzo, naye alikuwa na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu au kuweza kusikia katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema, ikawa nilipokuwa nikisafiri nikakaribia Dameski wakati wa adhuhuri, ghafla nuru kuu Ilitoka mbinguni ikanimulika pande zote, nikaanguka nchi, nikasikia sauti ikiniambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Huyu mtumishi wa Mungu Paulo, kabla ya kuokoka, alikuwa ni mtesi wa kanisa kwa sehemu kubwa sana. Aliwachinja watu na alitenda mambo mengi ya ukatili kwa wale mitume waliotangulia na kanisa kwa ujumla. Na palikuwa hakuna mtu wa kuweza kusimama mbele ya Paulo kwa sababu alikuwa na elimu ya juu sana akijiandaa kuwa kuhani mkuu. Kwa hiyo kulikuwa hakuna mtu yoyote anaweza kutumwa mbele ya Paulo kumpa habari, awe nabii, awe nani, awe mtume. Kwa hiyo ilibidi Yesu akutane naye mwenyewe. Ndicho anachosema, ilitokea nuru kuu ikaangaza, alafu akasikia sauti ikimwambia, sauti akaisikia ikiongea naye. Lakini sauti hii ilikuwa inatoka katika ulimwengu wa roho, kiasi kwamba hata waliokuwa wamesimama hawakuisikia sauti hii, ila yeye peke yake aliyelengwa ndiye aliyesikia sauti hiyo. Ndio kusema kwamba tunaweza tukawa kanisani tukiwa tunafanya ibada, Mungu akazungumza na mtu mmoja au watu wawili, pakiwa na watu 500 na watu wengine wasisikie. Hebu angalia kilichotokea. Hebu angalia mstari wa 8. Nikajibu, wewe u nani Bwana? Wewe u nani Bwana? Akaniambia, mimi ni Yesu Mnazareti ambaye wewe unaniudhi. Na wale waliokuwa pamoja nami waliona ile nuru, lakini hawakusikia ile sauti ya yule aliyesema nami. Bwana asifiwe sana. Ulimwengu wa roho unapotuma taarifa kwa mtu, humwendea mtu personally. Tunaweza tukawa tunasifu na kuabudu, tunaweza tukawa tunaomba tuko sehemu moja, tunaweza tukawa tumefunga, lakini yule aliyekusudiwa kupewa ujumbe, ujumbe utamfikia na sio lazima wengine wasikie. Waliokuwa pamoja na Paulo katika safari yake kuelekea Dameski, ambapo alikuwa na waraka wa kwenda kukamata watakatifu na kuendelea kuwatesa kama ilivyokuwa desturi yake, hawakuweza kusikia sauti iliyosema naye, lakini aliisikia yeye na wao waliona nuru. Kwa hiyo ndio kusema kwamba sauti ambayo ninakuambia unapaswa kuisikia katika ulimwengu wa roho, sio kila mwanadamu anaweza kuisikia, ila aliyekusudiwa. Hata kama mmelala kitanda kimoja, umelala na mke wako, wewe ni umelala na mke wako kitanda kimoja, unaweza ukapewa taarifa na mke wako asisikie. Ndio maana kama unakumbuka vizuri kitabu cha Samuel, wakati Mungu anapomuita Samuel, alimuita Samueli Samuel, akaamka usiku akifikiri ni baba yake amemuita, kumbe ni Mungu anamuita kutoka mbinguni. Mpaka baba yake Eli alipokuja kugundua kwamba huyu kuna sauti anaisikia, akamfundisha akamwambia, ukisikia sauti hiyo tena sema, nena Bwana, maana mtumishi wako anasikia. Nena Bwana, kwa maana mtumishi wako anasikia. Natamani sana ndugu mtazamaji unayefuatilia kipindi hichi upate maarifa yatakayokufungua masikio yako ya rohoni, upate maarifa ya kukufungua macho yako ya rohoni. Unaweza ukawa na masikio ya kimwili lakini usisikie kabisa, kwa sababu sauti ya ulimwengu wa roho haisikiki kwa namna ya kimwili. Tuliona kwenye kitabu cha Wakorinto kwamba mwanadamu wa asili hawezi kuyapokea mambo ya roho wa Mungu kwa sababu hayo yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Kwa hiyo mtu wa Mungu, jitahidi sana kufuatilia ujumbe huu na kuendelea kumuomba Mungu sana akufungue masikio yako uweze kusikia sawa sawa. Hebu tuangalie tena Matendo ya Mitume ile sura 26 na tutasoma tena mstari wa 14. Matendo ya Mitume sura 26 mstari wa 14 inasema hivi: tukaanguka nchi sote, nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Ni vigumu kwako kuupiga mateke mchokoo. Hapa Paulo anadhihirisha tena kwamba wakati ule alipoanguka alianguka na watu, lakini yeye peke yake alisikia sauti, na sauti hiyo aliweza kuelewa mpaka lugha. Anasema hiyo sauti iliyozungumza naye ilikuwa imetumia lugha ya Kiebrania.
Alafu yule aliyesema naye akamwambia, ni vigumu kwako kuupiga mateke mchokoo. Mchokoo ni chuma kilichochongoka ambacho kimechongoka, ncha yake moja imeenda juu na nyingine imejikunja kuangalia chini. Ukiangalia wale wanaojenga kuta za nyumba, kuna maeneo unakuta wameweka grill kama fence na wameweka nondo kama fence, moja imeangalia juu na nyingine imejikunja hivi. Sasa mchokoo ni kitu cha namna hiyo. Sasa Yesu akamwambia ni vigumu kwako kupiga mateke mchokoo, kwa sababu alikuwa anashindana na mfalme wa wafalme, alikuwa anashindana na mwenye nguvu, alikuwa anashindana na Yesu akilitesa kanisa na kulizuia kukamilisha mpango ambao Mungu alikusudia kwa kanisa. Yesu akamwambia ni vigumu kwako wewe kuupiga mateke mchokoo. Huwezi kupiga mateke mchokoo kwa sababu mchokoo una ncha, utakapopiga mateke utakuchoma wewe. Bwana asifiwe. Kwa unaona hapa tunaendelea kuthibitisha kwamba kumbe masikio ni ya muhimu sana katika ulimwengu wa roho. Paulo aliambiwa asiendelee kushindana tena, akaambiwa hawezi kuupiga mateke mchokoo. Tukiangalia kitabu cha Ufunuo sura ya 5, Ufunuo sura ya 5, nami nitakusomea mstari wa 11 hadi mstari wa 14, tutaona maneno mengine. Yohana mwanafunzi wa Yesu anasema, nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kiti kile, za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi na juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, nalivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana kondoo hata milele na milele. Na wale wenye uhai wanne wakasema amina, na wale wazee wakaanguka wakasujudu. Bwana asifiwe sana. Kwa unaona katika hapa neno linatuonyesha kwamba Yohana aliweza kusikia, akaona na akatambua kitendo. Akaona walianguka wale wenye uhai wazee 24, akaona kilichotendeka pale, akasikia sauti za viumbe vilivyoko katika nchi, vilivyoko katika bahari na pale mbinguni pia. Baada ya kuona ujumbe huu ambao unatusisitiza kusikia, ni muhimu kuelewa kwamba mtu anaweza akaona na asielewe, na anaweza akasikia na asielewe. Hebu tuangalie haraka haraka neno la Mungu linalotuonyesha kwamba mtu anaweza kuona sana na anaweza akasikia sana na asielewe kile alichokiona au kukisikia. Tunaanza na kitabu kile cha Isaya, Isaya 42. Kitabu cha nabii Isaya ile sura ya 42, Isaya 42, na nitasoma ule mstari wa 18 na 20. 18 na 20, Isaya 42 inasema, sikilizeni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu mpate kuona. Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu, au aliye kiziwi kama mjumbe wangu ni mtumaye? Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani? Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana. Unaona mambo mengi lakini huyatii moyoni, masikio yake ya wazi lakini hasikii. Mungu anasema hakuna aliye kipofu kama mtumishi wake, kama aliyemtuma kwenda kusema ujumbe huko, lakini hasikii kile Mungu anachotaka akifanye. Hasikii jumbe za Mungu kwa wakati, hawezi kuona mapenzi ya Mungu kwa wakati. Mungu anasema hakuna kiziwi kama mtumishi wake, hakuna kiziwi kama yule aliyemtuma, hakuna kipofu kama yule anayemtuma. Anasema tunaona mambo mengi lakini hatuyatii moyoni. Kuna vitu vingi unaviona katika ulimwengu wa roho. Umekuwa ukilala, labda unaota mto mkubwa unatiririka, Alafu mto mwingine unapita kwa juu unampaka ngazi, na ujiulizi kwa nini unaona kitu hichi, wala ukitii moyoni mwako. Ukiamka unaona ni ndoto tu, unalala unaota unavuka daraja mara kwa mara, lakini ujiulizi kwa nini unaona jambo hili. Unaona ni ndoto tu. Unaota kuna maeneo magumu unapita na hujawahi kuvuka, unapigana lakini hujawahi kushinda, na ujiulizi kwa nini unaona mambo haya. Unaona mambo mengi lakini huyatii moyoni mwako. Hebu angalia Waefeso tena ile sura ya kwanza, kitabu kile cha Waefeso, Waefeso ile sura ya kwanza, na nitakusomea ule mstari wa 18. Neno linasema hivi: macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Kumbe Mtume Paulo anawaandikia watakatifu walioishi nyakati zile katika kanisa lililokuwa kule Efeso, akiwaambia kuna haja ya macho ya mioyo yao kutiwa nuru ili waweze kujua tumaini la mwito walioitiwa. Kwa sababu mtu anaweza akawa anafanya kazi ya Mungu kweli, yuko ndani ya wito, lakini hajui tumaini la ule wito. Na ili aweze kuelewa na kuona vizuri mpango wa Mungu juu ya wito alioko nao, ni lazima macho ya moyoni yaweze kutiwa nuru, aweze kuona sawa sawa. Lakini tukitoka hapo, tukiangalia haraka wakati namalizia hapo, Kumbukumbu la Torati, kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4, na nitakusomea ule mstari wa 3 hadi wa 5. Torati 4, 3 hadi 5. Neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema hivi: macho yenu yameona aliyoyatenda Bwana kwa sababu ya Baal Peori, maana wote waliomfuata Baal Peori Bwana Mungu wako amewaangamiza kutoka kati yako. Bali ninyi mlioambatana na Bwana Mungu wenu mnaishi kila mmoja wenu hata leo. Angalieni, nimewafundisha amri na hukumu vile vile kama Bwana Mungu wenu alivyoniamuru, ili mzitende katika nchi mwingiayo ili kuimiliki. Musa mtumishi wa Bwana anawaambia, angalieni, mmeona. Na wewe ndugu mtazamaji unayefuatilia kipindi hichi, kuna mambo mengi unayaona katika ulimwengu wa roho. Kuna wakati unaona viumbe ambavyo hata huvielewi. Kuna wakati unaona malaika kabisa wa nuru katika ulimwengu wa roho wakiwashambulia maadui zako, wakiwapiga maadui zako. Hujawahi kumshukuru Mungu kumwambia asante kwa kuwapiga maadui zangu, kwa sababu ulichokiona katika ulimwengu wa roho, ukimwamini Mungu kama Ibrahimu alivyofanya kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 15, akamwamini Mungu akamhesabia jambo hilo kuwa haki. Unapoona lile jambo ukamwamini Mungu, ukamshukuru, ukamtolea na sadaka, ndipo Mungu anapokuhesabia lile jambo kuwa ni haki yako. Unaona mambo mengi katika ulimwengu wa roho, lakini huyatii moyoni. Anza kuyatia moyoni kuanzia leo. Ndoto ni lango la kuingia katika ulimwengu wa roho. Ndoto ni mlango wa kutoka mwilini, kutoka katika ulimwengu wa damu na nyama na kuingia katika ulimwengu ambao viumbe vingine visivyoonekana vinakaa. Na kama nilivyokueleza, ulimwengu huu unaouona wote ni kopi ya ulimwengu wa roho. Kwa ukiwa rohoni utaona bahari, utaona mito, utaona majumba, utaona watu, utaona mashamba, utaona wanyama, utaona kila kitu katika ulimwengu wa roho. Nimalize mwisho kabisa na andiko la kitabu cha Isaya ile sura ya kwanza. Isaya ile sura ya kwanza mstari wa 2 na wa 3. Neno linasema, sikieni enyi mbingu, tega sikio e nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Ng'ombe anamjua bwana wake, na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri. Nataka upitie ujumbe huu uone Mungu anasema hata ng'ombe anamjua bwana wake na punda anajua kibanda chake cha kwenda kulala, lakini watu wa Mungu hawajui yanayowapasa kufanya. Hawajui ambayo Mungu amekusudia wayafanye. Hawamjui muumba wao, hawamjui Mungu wao, hawazijui tabia zake, Hawajui asemavyo, hawasikii sauti yake kwa sababu hawamjui. Biblia inasema mjue sana Mungu uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Basi ndugu mtazamaji, kufikia hapa ni kuombee, na kipindi kitakachokuja tutaweza kuendelea na mambo mengine ya muhimu zaidi, kuweza kuona kwamba umuhimu wa kutumia picha katika ulimwengu wa roho. Nitakufundisha kibiblia uweze kuelewa unapoona maji maana yake nini, matumizi ya rangi, unapoona rangi ya zambarau, nyekundu, nyeupe, kijani, kijivu, maana yake ni nini. Unavosikia neno likisema kipaji cha uso, unaposikia habari ya kahaba, unaposikia nyoka, unapoona viumbe kama mbwa, unavoona viumbe kama ndege, nini tafsiri yake kibiblia katika ulimwengu wa roho? Ni muhimu sana kujua vitu hivi kwa sababu ndio lugha halisi ya ulimwengu wa roho. Na nitakufundisha pia position mbalimbali unapojiona ukiwa juu ya mlima, au unapojiona ukiwa kwenye shimo, au unapojiona ukiwa maeneo yenye makaburi, au njia tambarare, au unavoona ukifanya mitihani na vitu mbalimbali kama hivyo. Ukiona kwamba uko katika maeneo ambayo uliwahi kuishi zamani, au kule ulikozaliwa, au uko na watu ambao walishakufa, au watu fulani fulani ambao ulishaachana nao kitambo kilichopita, nini tafsiri yake? Na tutakuwa tunakwenda kwa kutazama maandiko. Hakuna jambo lolote nitakalokufundisha bila kutumia neno, kwa sababu neno ndiyo kiongozi wa maisha yetu. Neno ndiyo kweli, na neno likikaa ndani yako utakuwa na ufahamu mkubwa sana wa ulimwengu wa roho.